Na katika maisha ya jamaa yangu. Kama mimi nasimama hapa niko na shukrani mkubwa sana juu ya huyu mtoto. Huyu mtoto ni mtoto wa fio wangu. Alikuwa mgonjwa depuis anazaliwa, mtoto anakuwa mgonjwa. Alianza gonjwa niko na 3 mois. Lakini leo aneneza kama aneneza aina nini, kumshukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu juu alikuwa na magonjwa yenye haikukuwa najulikana. Juu ulikuwa na mwangalio na mimi nilikuwa najiuliza kama mtoto anakuwa mzima, kana anakuwa na vita gani? Lakini kuona Mungu alimtengeneza juu mimi nilikuwa namwangalia, mimi nasema hata kama mnazala watoto lakini huyu mmoja mimi siko namuona iko bien. Lakini mbebe kanisa Sylvie, usiache mtoto mnyumba. Kama leo Mungu alimletaka hapa, Mungu akampangia maombi ya desmen. Mtoto alikuwa anafuke msimamisha hakaze mkiuno. Lakini niko afanya unamtia chini anasimama, anaikala, anacheka. Sasa alikuyaka hapa vraiment na rangi ya ngozi ile mwa ile desmene, hii rangi yake ulikuwa nafona mwangalio unajiuliza kama ni mtoto ile angekufaka tu mwa ile siku angekuyaka hapa. Juzi nilikuwa namwangalia, nilikuwa tunatia mamake moyo, lakini namwambia hapana, yenye haiko maombi haitatusaidia kwa huyu mtoto, umsaidie sana, umubebe kwa maombi. Kama Mungu alimfanyia ile desmene akamtunza akamtengeneza, na ile ile siku kisima yenye alingia kamo ikamtosha kwenye alikuwa alishakuwa. Nashukuru Mungu sana, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nabii kwa moyo wa shukrani mbele za Mungu kwa ulinzi na ukingo analeta kwangu na jamaa yangu. Nashukuru Mungu tena kwa maombi ya kumulango. Nilikuwa na kichwa na nilumaka sana na mishipa ya shingo sana miaka depuis nilianzaka école secondaire. Lakini nashukuru Mungu kwa hii maombi ya kumulango, nasikia nishapata uponyaji. Nashukuru Mungu tena ku ile siku Mungu atupangia ile maombi ya maji ya kifukutu. Nilikuwa na estoma ishanisumbua sana, lakini kupitia ile siku nilianza tumia maji nishasikia amani. Nashukuru Mungu tena alishindia jamaa yangu pepo wa mauti. Kakangu alikuwa enda Nyangezi, ni chauffeur. Alifikaka Nyantende, frein kakatika mpaka Mosho. Lakini nashukuru Mungu kwa kumlinda, benye alikuwa kanabeba hakuna malilumiaka. Mungu akasimamisha tu gari, nasikia kumshukuru Mungu. Nashukuru Mungu tena nilikuwa nachunga mgonjwa kwa hospitali, shangazi wa watoto alikuwa muswin, lakini Mungu alimuonea huruma kamponya na aisha kwa kunyumba. Nashukuru Mungu. Amen.
Pigia Yesu makofi kubwa sana.